Every day is a new beginning, a new blessing, and a new hope because it's a gift from God. Good morning here at Kings TV, being your favorite morning zoo show, where we always come here to dive into the newspaper. We actually aren't able to broadcast everything in our news bulletin. That's why we take our time so that we can dive into the stories that have been written in our newspaper. We deal with political stories, fashion, and also sports stories. Wambui Nyokabi is my name, and I'm privileged to be your host and also to have these amazing people to be my guests today. And kindly starting with the lady, camera number 3. Use camera number 3 to introduce yourself.
Oh, yes, thank you so much. A very good morning to you. Welcome to the Morning Zoo Show. I am the DJ.
Thank you very much our viewers pale hivyo mtaani, natumai mu wema kabisa. Have you ever think of a precious privilege that you have when you wake up in the morning to live, to have that blessing of the breath, and also to love? That is the reason as to why we as the Morning Zoo, we have decided to come here to let you know, to update you with what has been happening, to what is happening, and what is being targeted to happen. Stay tuned, guys. I go by the name Moses. The Moses Wanjiku.
Naam, good morning. Karibu sana tuchambue magazeti pamoja. Langu jina nafahamika kama Njenga Ndunyu.
And to the look of kujionea na observation, naonekana wewe unaongeanga sana.
Aha. Ati.
And today I have the Daily Nation here, as you can see.
Aha. Mikononi ina gazeti la The Standards. Yes.
I have the People's Daily.
Mimi nitaambia nitapea Taifa Leo. Yeah.
On the Daily Nation, the cover page, I can see Gachagua rattles opposition talks as opposition chiefs explore talks on a joint flag bearer to face off with President Ruto in 2027. Former Deputy President Rigathi Gachagua has stirred up controversy by insisting ex-Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i should shun Jubilee and instead front his own party. Hii tutaiangalia pale hivyo page 4 and 5. Yeah.
Ile ambayo ama yale ambayo yametiliwa mkazo kwenye gazeti yetu ya The Standards ni the UON going down. UON going down.
Yeah.
Tutaweza kupata this story page 4 and page 5. Wameongea mambo mingi, lakini hayo ndio ambayo yametiliwa mkazo zaidi. No.
On my side, it's Battle Royale as Gachagua unveils party. Kuna picha yake William Ruto na Wamunyoro. Then, Boda Boda man says he was paid 50,000 in MP Were death probe. That's what.
Okay. Na mimi kwenye Taifa Leo naona kuna mitume 9 wa rais. Yeah.
On page 4, Gachagua rattles opposition with party advice for Matiang'i. I can see in which Deputy President Rigathi Gachagua has stirred controversy of the nascent opposition outfit by asking former Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i to reject President Uhuru Kenyatta's Jubilee Party as his election vehicle for 2027. Hapo hivi panaonekana Wamunyoro kidogo ako na wivu ama ni nini?
Kidogo kidogo kitamramba.
Anaonekana, unajua ni kama anaona hii akijoin Jubilee tutashindwa.
Maanake unajua anaangalia the stronghold yake. Hadi wewe ukiwa kama mtu binafsi, tuseme unasimama kiti kwa nini, kwa government, kiti yoyote tu, wewe ukiwa tumeungana na wewe, alafu tena all of a sudden usikie that nimeenda kwa Lashini hapa hivi, au utasikia hapana, kuna uwezekano utashindwa. No.
But yeye anaonekana ni kaa anapea Fred Matiang'i advice form party yake because alikuwa anasema yeye alijua chenye aliona juu alitolewa kwa government juu yeye hakuwa na party yake, so anaambia Matiang'i aform party yake so that asione mambo yeye alipata.
Na kujoin Uhuru si shida, ama unajua at the end of the day I'm the one who will make the decision, mimi nitaenda kwa party gani.
Yeah.
So hadi kushinda ukiadvise mtu na hataki, so acha tu afanye venye anataka.
But ujue sasa yeye, yes, atafanya venye anataka, but sasa Wamunyoro kuna kitu moja anaangalia. Anaona ya kwamba huyu mtu tukaweza kushikana na yeye, Matiang'i that is, tukashikana na yeye kuna venye tutamalo hiki. So mbona anataka kunigeuka aende kwa the other side? Acha tu tukae na yeye.
Na pia kuna venye anaona Matiang'i akienda hii kiti Kaniramba.
Hii kitu kitamramba na si ati nini, because Matiang'i saa hizi kwa nini, kwa mlima, by the way, anasikikana sana. Matiang'i ame
Na pia kwa siku za Kisii, watu wako na watu wengi sana sana
And remember,
sana kabisa.
and pia ukumbuke kwenda kwa saidi ya Uhuru na wanaona Matiang'i can be a good president, tunaweza mchagua.
za Kisii.
You know, the other time in 2022, former, it's not about former, the former president Uhuru Kenyatta ali advise Kenyans wasichague Ruto, but wakachagua, wakasema tutamchagua. Sasa wanaona sahi Uhuru alikuwa anatuambia kitu.
Tunamchagua.
Sasa Matiang'i akienda huko ni kama watamchagua juu ya Uhuru.
But you just know this politics, achaneni nazo, because this is a dirty game.
It's a dirty game.
Do you know why? Because wakati ambapo Uhuru alikuwa anatuambia don't choose this man, hakuwa anatuambia kwa nini, si ndio? Na tena hatungemsikiza, manake ya those years yeye akiwa kwa the nini, kwa uongozi hadi hakuwa vizuri vile, unaona. Lakini sasa na yeye mwenye amekuja akakuja
Akakuwa worse kabisa.
But I think the advice ya Gachagua to Matiang'i pia mimi nafikiria bado ni nzuri because unajua ya kwamba this deputy, the former deputy Rigathi Gachagua ni mtu ame experience.
akakuwa sasa
So ile kitu anajaribu kumwambia aform party yake asipitie the same same nini.
But ukumbuke hadi Uhuru ame experience.
Hadi bado amekapitia na experience ya 10 years.
Sasa hapa kuna kizungumkuti.
I remember that.
Yeah.
Yeah.
Na huyo ni mtu wa kitambo kwa politics.
Kwa politics.
Kwa lineage ya familia ni politics. Hapo hivyo chini.
Lakini swali yangu ni akienda na yeye akuwe na party yake na yeye Fred Matiang'i akuwe na party yake, who will be the president?
The former unajua wakati wa kuwa na party yake wakiungana,
Kenyans watadecide. Kenyans will decide who will be the president.
Sijui itakuwa ni kaa vita iko kati yake.
Itakuwa kama vita.
unajua watarudi maybe waungane pamoja wote wawili, maybe wa choose one ambaye mwenye ata lead the president.
Gachagua.
But unajua inaonekana ni kama kila mtu ako na greed ya kukua kusimama hiyo president.
Yeah.
And that's no wonder hawataki, hawezi kuwa one party, because mimi nataka nichaguliwe nikuwe president, ninominatiwe, nifightie for that seat of president.
Of course.
But unapata wako na vurugu kwa sababu ya hiyo. Hapo hivyo chini wanaendelea kusema Mr. Gachagua has instead asked Dr. Matiang'i to form his own outfit for purposes of negotiation within his opposition coalition. This suggestion has attracted the high ire of Mr. Kenyatta's party, which has been fronting the former CS as its possible presidential candidate. Naona pia Jeremiah Kioni, the party secretary general of Jubilee, we are not in the business of looking for a candidate picked by a few leaders, but one who has been embraced by the people.
Yeah.
That is a good advice.
I can also see in gazeti ya The Standard, page 3, bado wametilia mkazo wakisema that Gachagua new party launch, why it won't be a smooth ride. So ni kama some of the challenges ambazo Gachagua ataweza kupatana nazo. Na pia mimi hapa hivi naona that Jeremiah Kioni, the Jubilee Secretary General, anasema that he criticized the former Deputy President Rigathi Gachagua for just, anasema Jubilee Secretary General Jeremiah Kioni criticized the formation of the regional party, maintaining that such a move was against the Political Parties Act. So wanasema that hii nini, the party ya the Gachagua, hii party yenye amekuja nayo, hii party yake mpya, it seems like ni ya the one ni ya Mlima Kenya. Nimesikia siku ya leo watu, nimepita mahali nikasikia wamesema ati ni ya Mlima Kenya.
And that's why we are trying to reduce tribalism. Na uko hapo, you are the leader na unataka kuwa president na unataka unaleta tribalism kwa party.
But I should say this, ama acha niseme hivi, hamfai kusema that ati nini chama cha Gachagua ni ya Mount Kenya. No, because ODM si iko na mwenyewe, si ndio?
Yeah.
Wiper iko na mwenyewe, ametoka kwenye ametoka, au wengine ametoka kwenye ametoka.
But
You should not say that kiti ya Gachagua ama nini party ya Gachagua ati ni ya watu wa Mlima Kenya.
party ya Gachagua.
No, imekuja kama
But unajua pia ina depend. Mimi nimekuja nikiwa Mkisii ama nimekuja nikiwa Mluhya hapo, nikitaka hii kukuwa part of that party na mtaniitikisha nikuje kwa hiyo kwa party yenu. It depends.
Of course, I don't think wako na shida yoyote because I saw there is a man from Western ako kwa uongozi wa nini, ako kwa the leadership ya the Gachagua kwa hii party yake.
But also pia ukiangalia wakati unajua the deputy The former deputy Rigathi Gachagua, kitu anajaribu kufanya ni kuunganisha hizo, hayuko tribalism, because I don't think kama watasema kwamba hii chama ni ya Mount Kenya, because ukiangalia
Of course. Of course, no, I know that.
Of course, you would say, but the actions speaks louder than the words.
wanaungana na Kalonzo.
You should not say that.
Venye mnashinda mkienda.
You Kenyans, can you stop this one thing? Don't say that Gachagua ile kiti ambayo amekuja nayo, hiyo chama yake ati ni ya watu wa Mlima Kenya. No, hii kitu imekuja kama sikio. By the way, nimeona wamekuja na nini?
Sikia,
Anasikiza ground. Yes. So you should not say that ati watu wa Mlima Kenya ndio wamekuja kufavor ama nini. No, imeenda kwa kila mtu.
Wacha tutaona, but remember we are trying to reduce tribalism.
But simtetei,
Nitasema si pia mimi nitasema simtetei, but it is not tribal because ukiangalia hata watu wenye wako kwa hiyo party, hakuna, wote ni wa kutoka Western.
Kuna watu wa Western.
Yeah.
So you see,
According to anonymous source, alisema the deputy party leader of that DCP atakuwa Cleophas Malala, the writer of The Echoes of War.
Kalonzo, Matiang'i.
The cause of war.
Acha tuone ama ni ukweli.
Acha tuone.
Naona hapo hivi
Wamesema before tutoke hapo, I can see another challenge yenye Gachagua atapata nayo ni the briefcase parties. Do you know what is briefcase parties? Briefcase parties ni zile parties ambazo hainanga ofisi, lakini utasikia uko na chama chako, tuko na wewe, si ndio? Lakini hii chama inanga ofisi, ofisi yetu ni simu, napigiana, tunajua mahali tutapatana, si ndio? So hiyo ni one of the challenge ambayo ataweza kupatana nayo, because hata hiyo iko na viongozi ambao wako na nguvu sana, maanake hawaongeangi wako side gani. Wao huamka tu siku moja unasikia wamefollow on this side.
But that is a good idea. Juu mimi kuna venye nitaona UDA kuna venye wafanyi vizuri na pia hii ya Gachagua kuna venye wafanyi vizuri. And because of siwezi kuja niambie president afanye vizuri na niko kwa chama yake. Wacha tu nikae kama tu sijulikani.
Ukae tu kama hauko kwa nini.
I can see 48 number of political parties that participated in the 2022 general election. Kulikuwa na chama 48 ambazo ziliparticipate. Na hapa hivi political analysts perceive that suggestion by Mr. Gachagua is part of his strategy to ring fence the populous Mount Kenya for his party set to be unveiled today. Having a presidential candidate on the Jubilee ticket is likely to rejuvenate the former ruling party in Mount Kenya and could present stiff competition for Mr. Gachagua's party.
Hey.
The former ruling party already enjoys name recognition and structures spread across the country. Naona hapo hivi Dr. Kioni Akimu alisema, other analysts, however, see the suggestion as a strategy by the opposition leader to solidify their respective bases, with the Gusii party being part of a scheme to weaken the Orange Democratic Movement ODM of former Prime Minister Raila Odinga in the Nyanza region. Quote of Mr. Kioni was, "I am happy with Dr. Fred Matiang'i. You, the Gusii people, have told him to go out and court other communities. He is indeed up to the task. I saw how he used to work when he served in President Uhuru Kenyatta's government. However, for him and the Gusii community to be respected, you need your own political vehicle, a political party that has to be deeply rooted in Gusii, Mr. Gachagua said during an interview on Egesa FM. He went on, "If Dr. Matiang'i is your leader, the governors, senators, MPs, women representatives, and MCAs have to be his people. That is where the president caught me off guard. I was only the deputy president while he had everyone else on his side. He made me suffer." You have to arrange yourself strategically.
Hey. So kijana ama mzee Wamunyoro anasema ya kwamba kujitetea naye lazima.
Ai, kijana anaendelea kujitetea. Gen Z.
Hey.
Gen Z wetu anaendelea tu kujitetea hapo, akiadvise Mr. Matiang'i hapo.
But kuna comment niliona watu wa Gen Z wanasema hata Wamunyoro ujitetee aje, Gen Z we are tuko nyuma ya Matiang'i.
You know, because kuna venye sisi tukiwa au akiwa Gen Z, kuna venye tunaona ai, huyu mtu, even though you are trying to fight for our rights, bado kuna venye hawezi fikia Matiang'i.
Yeah.
Toke kwa hiyo story sasa. But hey, Gachagua, Gachagua, Gachagua.
Wamunyoro.
Wamunyoro. Acha tuingie sasa mambo na elimu. Okay, who will fix the entangled mess of UN amid fight for mega asset? So this is the mother of all the universities. The mother of all university is fending off vultures salivating at 200 billion well. Sawa sawa. So inasema that kuna crisis za UN imekuwa Imekuwa na the political crisis na mambo na nini. This thing imekuwa yani UoN anasema ya kwamba mpaka kulipa wafanyakazi imekuwa ni noma.
Then I heard that they need 80 million per month to pay their staffs.
Imagine they just staffs only.
80 million.
80 million to pay their staffs.
Is it 80 million?
80.
I thought it was 800.
800, yeah, 800 million.
800. Yeah, 800 million.
800 million.
You can imagine 800 million na kuna wenye walistaafu kitambo bado hawajawahi hawajailipwa.
Bado hawajalipwa pesa zao.
It is the mother of all the universities.
Unajua what is disturbing us ni nepotism.
Sasa kuna wale wenye wana benefit hapo.
Nepotism, corruption iko everywhere, bali shule.
Kila mahali.
Unajua hiyo shule ikikufa, sidhani ama hizo zingine zitaweza kubaki.
Because bado wame highlight on other universities because do you understand as to why it is called the mother of all universities? So hii ni ile university ambayo exactly na inapeana masomo kwa nini ya juu sana.
Zilikuwa za kwanza kuformiwa.
So ukisikia that 800 million ya kulipa staffs na bado
Hata hapa hivi
Then I have a question.
hawajalipwa,
I have the topic.
Kwani wako na mastaff wangapi hao wanalipwa 800 million?
UN ni kubwa, UN ni kubwa.
Kwani wanalipwa pesa ngapi?
UN ni hata ukiona kwa picha
Kwani wanalipwa pesa ngapi? Hata mimi niende nikuwe lecturer.
ukiwa lecturer wa UN. No, UN inalipa vizuri,
Yes.
But pia unasikia bado the staffs are complaining.
ni kubwa. Yeah.
Hawareceivingi nini payments zao on time. Wenye wamestaafu pia hawajareceive payments zao. Kwani hizi pesa zinaendanga wapi?
Sasa.
Student wanalipa school fees.
Maana
Hauwezi enda university kama hujalipa.
kuna various university, kuna Egerton, kuna Kenyatta University, the Technical University. Kenyatta iko na 10.6 billion. Egerton 10.1 billion, Technical University 11.1 billion, Nairobi University 13.2 billion. Hiyo ni madeni.
Madeni.
Madeni. You can imagine.
Na saa hizo mzazi akifikishwa pale hivyo lazima ulipe school fees yote ili mtoto wako achukuliwe.
Ili mtoto wako achukuliwe. Na unasikia
Hauwezi ingia shule kama hujalipa school fees. Kwani hizo pesa zinaenda wapi?
unasikia mpaka unanunua kiti ya 100.
Good. Hiyo pesa inaenda wapi?
Hey.
Yeah.
Oh no.
Kuna watu ambao wana benefit na hizo pesa sana.
Corruption unajua inaanzia kwa mama mboga. Corruption iko everywhere. Kwa mama mboga, county government kuna.
Sasa chini mpaka juu.
Kenyatta University Vice Chancellor alisema, anaitwa Paul Wainaina, when he appeared before the National Assembly Education and Governance Committee at Bunge Towers in Nairobi. This was last year. Alisema that public universities are grappling with the leadership crisis, with vice chancellors being ousted, suspended, or entangled in prolonged court battles. So makesi bado ndo zinafanya wakuwe na hizi nini zote. Wako na kesi mingi sana. Na sasa ni kesi za nini by the way? Unajua tunafaa tunakaa hivi chini tunajiuliza maswali pia sisi. Sawa sawa? We as Kenyans. Wabunyo Kavi nikuulize. Yes, cases ziko. Kenyatta University iko na cases, si ndio? Unasikia ya kwamba kama hiyo UN iko na hiyo madeni yote, si ndio? Nikuulize aje, na because wanafunzi wamekuwa wakilipa the school fees and what have you, kuna ile pesa ambayo wata receive kwa the government ya kulipa the staffs and what have you. Kwani pesa ama iliacha kutoka kwa government ikiingia kwa education?
Unajua kitu ambayo inaonekana the picture ambayo inaonekana kwa universities ni kwamba ni kama kuna wale watu ambao wako hapo katikati in between, maybe kwa ile pesa inatoka kwa government wanakuwa wana benefit, yani hiyo pesa ni kama haifiki pale kwa mashule, so unapata kuna hiyo wanapora pesa kutoka kwa, unapata kuna hiyo political
Oh, so wale ambao wako katikati watuambie kwenye pesa nini inaenda, watoto wetu wasome.
zinaenda ya.
Zinaenda.
Hizi maneno za pesa na unapata mtu, mimi nilikuwa lecturer ya Nairobi, University of Nairobi, nikaenda nikajenga mansion ya 100 billion na sasa hata mshahara haijafika huko.
Maneno ya pesa hapana. Imagine bado kwa mambo na education before tutoke kwa Bwinyo Kabi. TSC, they said that we need 70 billion to hire 98,461 teachers. Niweke kwa categories. TSC boss says junior secondary lacks 72,442 teachers, while secondary schools need 26,039 teachers. She denies illegal recruitment claims, says they follow strict rules to ensure professionalism. You can imagine, okay, junior secondaries wana require hawa walimu wote 72,442.
Unajua ndio hiyo kitu ikuwe poa kabisa, lazima tuipe time because unajua CBC imekuja tu juzi na lazima iworkiwe on ili ikuwe better. I know this thing itakuja kusaidia watu baadaye. 5 years to come or 10 years to come itakuja kusaidia watu wengi sana. Na pia there was this story that hakuna pesa za exam ya GS, is it GS what?
Very good.
Na KCSE.
Na KCSE.
Sasa watu watafanya nini? Wa repeat, warudi shule ama watafanya nini? Juu huwezi soma 4 years.
Ama waache shule, ama waache shule aje sasa.
Hauwezi soma 4 years then ukose pesa ya exam.
I'm happy because of you Abunyo Kabi. Umesema vizuri sana. Tupee junior secondary wakati tumekuja juzi. What about 26,039 teachers ambao wanatakikana secondary school?
Watoto watatafutwa. Hiyo kitu lazima.
Secondary school sasa utaniambia hiyo ilianza juzi, si ndio? Pia sisi tulikuwa secondary school.
But unajua secondary, hiyo secondary ni kuishi inaisha. True?
True, true.
Because si saizi imeanza form 2, is it form 2 or form 3?
Form 2.
Form 2 imeanza form 2. Sasa lazima tuanze kubadilisha hao wengine waweze kunini kumitango aje to that system, warudi kwa hiyo that system of CBC. Juu utaniambia ati hao wenye walikuwa wa secondary wote wataenda home. Au wao ndo watatrainiwa wakuwe wa CBC na hiyo junior secondary.
It's hard. That's yeah, very true.
Sasa lazima tupe hii government time kidogo. CBC lazima tuipe time kidogo.
So TSC CEO Nancy Macharia, big up, najua mtafanya kazi fiti.
Na ako karibu ana retire and nilisikia TSC ya wanatafuta CEO.
Na kwa karibu mstaafu. Hiyo unawezana na wewe.
Ukiona kama
Unawezana na mambo ya elimu.
exam zangu, masomo penye nilifikisha grade zangu
Nishakataa.
hazinikubalishi huko.
Aha.
Na pia unasikia huko lazima sijui uko umesoma, uko umefunza. Hey, I'm still young.
Uko na experience
I'm still young. I don't have that even experience.
for that.
You don't have the experience. It's okay then. National Police Service Commission CEO Peter Aleli, when he appeared before the Senate Committee on National Cohesion, Equal Opportunity and Regional Integration on May 9. This is after ni kama ni tujue that kuna two police recruitment ambayo inatarajiwa kuendelea, si ndio?
Na itakuwa ikinini technologically, is it? Watakuwa hiyo nini za kitambo zilikuwa hawatatumia hizo. You know, kitambo ulikuwa unaambiwa ati kuna recruitment ya polisi, unaamka unaenda kukimbishwa huko and at the end of the day unarudishwa nyumbani.
There was a funny story that I had from my friend. Akiniambia alienda recruitment ya kukua sunset wa polisi. Na wao wakienda, yes, alikimbia. In fact, he was number 3. Na walikuwa wanachukua, si unajua sasa recruitment wanachukua hadi huko.
Number one.
Lakini yeye akiwa number 3 hakuchukuliwa. Wao walikuwa sijui wanaenda wanaambiwa atoa kiatu. There is amount of money sijui wenzake walikuwa wameandika hapo chini ya kiatu. It was so funny sana.
And pia tunaangalia meno, kama you have brown meno hauchaguliwi.
Hauchaguliwi.
Mimi nimezaliwa Kiambu, juu most Kiambu, maji mingi ya Kiambu inakuwa ya chumvi. Nimekunywa hiyo maji ya chumvi ikatuma meno zangu zikuwe brown. Sasa sitaenda kuchukuliwa.
Tobacco na white teeth ni.
Juu unaona masaa ni kuisha yanaisha.
Aha.
Is it DCP? Gachagua set to reveal new party today. Watu wengi wamengoja kusikia ama ni DCP because hata hiyo neno DCP, it's anonymous source mwenye alireveal that it is DCP. Sasa lazima tusikie from the horse's mouth alikuwa ni DCP, na pia tuone hiyo ama ni hiyo ya kusikiliza.
Yeah.
Tutaona.
Lakini inakaa ya kusikia.
Sasa nasikia Mr. Rigathi Gachagua anasema the party will align with Mount Kenya people and their aspiration. It is cardinal rule will be to listen to the ground. Unaona?
Listening, can you underline the word listening to the ground?
But pia mkumbuke,
Not the Mount Kenya, si Mount Kenya, listening to the ground. Yeah, so si Mount Kenya, wafanye wakati hapana.
but pia mkumbuke, ni sawa, it's not Mount Kenya. I'm not saying about Mount Kenya.
Aha.
Mkumbuke hata our president mwenye ako sahi alikuwa anakuja kutuambia aje serikali ni ya nani? Hustlers. Hata saa hizi ni ya hustlers.
Ya mama mboga. Ni ya mama mboga.
Hustler ndo wanaumia saa hii, hao walikuwa wanaambiwa.
So we need to see bado the action. Hata ukisema ni ya kusikiliza the ground, lazima tuone ama unajua at the end of the day hatutakula hiyo party.
Ukweli.
Hatutaekelea watoto party kwa meza wakule.
Very true. Very true. Very true.
At the end of the day hatutaenda kusema ati DCP DCP ndo tupate mshahara yetu. So we need to work.
Wachana na mambo sijui na nini.
Na kuna history ya kafara, the silent slavery behind torture.
Abuse of Kenyans in Saudi Arabia. Kuna mtu hapo hivi amereveal, "I was told to never wash my clothes with the washing machine or even use the dryer because I can never mix their clothes. For I am a maid and an African, a dirty person."
Hey, na by the way,
Hii story watu wengi wamecomplain kuhusu hizi kazi.
sana because niliona another lady alikuwa Saudi and she came akiwa broken, her leg ilikuwa broken. Huyo ni mmoja. Mwingine naye akakuja, alienda huko akiwa sawa kabisa, lakini alikuja akasema that ile mateso ambayo ameweza kupatana nayo pale, mateso ni mingi.
Huwezi taka. Na pia nimesikia masources wengine wakisema on news yesterday, mimi nilipelekwa Saudi Arabia before niende nifanye kazi yenye nafaa kufanya huko, kuna vijana, nikafanya kuwa sex objects.
So
That is very very bad. Unajua, lakini
Mimi naweza sema Kenya, si ukae tu Kenya, nchi yako.
And that's na
Okay, endelea. Ukae tu Kenya, utafute kazi huku, baada ya kwenda huku hujui utapata akina nani, hakuna watu wengi huko. So it is better ukae huku, uendelee na maisha yako na ufanye kazi tu huku.
Na hiyo ni kazi ya government ku create job opportunities. Ndio tusiende Saudi Arabia.
Yeah.
We are going Saudi Arabia because we are desperate. We are looking for jobs.
Can you remember our able president saying, nimetenga kazi
Wewe endelea kujenga tu.
Nimetenda.
kazi.
Zenye unajenga hatuzioni.
Acha tuingie kwa sports.
Kwa sababu ya
Manake naona my producer anatuambia time imeenda.
time, masaa yamekwisha.
Yesterday kulikuwa na game ya FKF na kulikuwa na game ya Ulinzi Stars. Walitoka draw ya 1-1 wakiwa na Posta Rangers. FC Talanta wakiwa na Tusker walitoka 2-0. Shabana FC walikuwa wanacheza na Bidco United, walienda dhidi ya 2-1. Kakamega Homeboyz walitoka 2-1 with the Kenya Police. Mara Sugar walitoka 0-0 wakiwa na Bandari. AFC Leopards 3-1 Mathare United. Today fixtures ni match day fixtures ni Kariobangi Sharks versus KCB na itakuwa pale hivyo Dandora Stadium.
Asante sana. Final remarks tukitoka.
Acha niseme hivi the final remarks.
Just 20 seconds.
20 seconds. I'm happy because of keeping it Kings TV. Also, all morning so. Till next time, guys, I love you so much. I am Wanjiku Moses.
For me, you can say nimefurahia sana kukuja hapa juu ya kuniita. I am the DJ. Till next time, bye bye.
Till next time, my name is Njenga Ndung'u.
But today's quote, nitawacha na quote. The function of leadership is to produce more leaders, not more followers. My name is Wambui Nyokabi. Until tomorrow, have a blessed day.